Na wapenzi walionimwaga kisa sina jipya, leo nimerudi tena. Na washikaji walionitenga kisa sina jina.
Yeah, hello Tanzania, hello Dar es Salaam, hello mwana Hasbirian. Of course hii ni Hasbirian TV ikiwa nami Hasbirian. Miongoni mwa interview ambazo zimefanyika hivi karibuni ni interview ambayo Z Anto ameifanya na kituo kimojawapo cha habari kilichoko nchini Tanzania. Akamwongelea Aslay kwa jinsi yeye alivyoona kwamba anafaa kuongea, lakini point kubwa ambayo nimeinote Hasbirian nikaona yep, mwana Hasbirian inabidi nimfikishie hii, ni kwamba ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye industry ya muziki, lakini akaongezea kwa kusema ya kuwa iwapo kama ataendelea na hali ambayo anaendelea nayo kwenye ulimwengu wa mziki wa Tanzania, itakuwa ni ngumu sana kuweza kuhimili vishindo vya mziki kwa muda wa miaka 3.
Share pamoja na comment Hasbirian TV.
Kama Hasbirian nikaona yep, ngoja nilete interview at the one of my precious listener ambaye ni wewe hapo unaisikiliza Hasbirian, na interview yenyewe ilikuwa ni kama hivi.
Naye namhofia vile vile kwa aina ya kazi jinsi anavyo release kwa wakati huu, ingawa zimefanya asimame, lakini sitegemei kama atakuwa anafululiza kazi kila wiki kila wiki, ngoma nne si ngoma tatu. Sidhani kama anaweza kusurvive zaidi ya miaka 3, sidhani, kwa sababu yani una kichwa gani cha kufanya kila siku na ngoma mpya alafu yani uweze kuwakamata watu ndani ya miaka 3 mfululizo, unafanya yani unaimba kitu gani? Yani hii ni biashara ngumu, kwa sababu aina ya muziki ambao anaofanya Aslay kubadilika kwa nafasi kubwa ni kazi ngumu, tofauti na watu wa hip hop. Wanaweza akapiga leo beat imekaza sana, kisha akaelegeza kidogo akafanya kitu tofauti. Sisi waimbaji tuna utofauti mkubwa sana na hip hop kwa sababu ya tone ambazo tunazitumia.
Subscribe, like, share pamoja na comment Hasbirian TV.
Kila nyimbo ambayo utaifanya unatakiwa ubadilishe flavor ya nani ya mdundo ambao uko nao na ngoma iliyopita. Wakati wana hip hop inawezekana ka flow kwa style moja katika beat ya inaweza kabadilika beat, lakini flow yake ikasimama iko pale pale. Tuna utofauti. Sasa kusurvive kwa muda mrefu ni kazi ngumu. Lakini pia nikitaja wengine labda kwa haraka haraka, naamini kwa wakati huu Aslay amesimama nafasi kubwa mno, anafanya vizuri mno. Kupitia hivyo nahisi ajitahidi kubalance ngoma na ngoma kwa muda wa kutoa, ajitahidi kubalance hapo, kwa sababu nahisi kama alikuwa anahitaji kukaa katika level nzuri tayari ameshakaa. Kwa wakati huu azipe gap fulani. Kama alikuwa na release kila baada ya wiki 2, basi ajitahidi kuwazoesha mashabiki kidogo kidogo, apunguze zile idadi ya zile wiki, ama aongeze zile idadi nani ya zile wiki, kusema bwana, kama ilikuwa ni wiki 2 basi aweke hata wiki 4, au kama alikuwa ana release nyimbo kila mwezi basi apunguze kidogo hata mwezi mmoja na nusu kwenda miezi miwili, lakini asifanye ngoma zile kila wiki kila wiki. Naamini ina uwezo kumpeleka pabaya pia.
Na wapenzi walionimwaga kisa sina jipya, leo nimerudi tena. Na washikaji walionitenga kisa sina jina.